Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolo Pagaz, unacheki PTV.
Mbona kila siku tulia tulia kwanza.
Ah ah. Ah ah. Shida nini? Ah ah.
Wewe kwa nini kila siku nani interview zako?
Ah, mwachie kwanza.
Ngoja kwanza. Tulia basi hivyo hivyo kwanza.
Ah ah. Wewe.
Wewe tucheza. Nishazima mwanangu, shida nini kwani? Ngoja blaza, oya.
Nimeshakwambia uzime kamera yako, hutaki kusikia.
Mtazamaji, ni kwamba huyo ni Mr Pimbi ameweza kuvamiwa na vijana wawili. Bado haijafahamika kwamba vijana hawa wametoka wapi, lakini kwa tetesi za chini chini inasemekana kwamba vijana hawa ni mashabiki wa mwanamuziki fulani ambao muda mwingi wamekuwa wakimuinda Mr Pimbi kutokana na zile harakati zake ambazo amekuwa akizifanya na zile busara zake ambazo amekuwa akizitoa. Watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kwamba Mr Pimbi ni chawa, Mr Pimbi anawasema sema sana wasanii ama wanamuziki, ndio maana vijana hawa ambao wametokea hapa na kuweza kumvamia na kumshambulia na kuvuliwa shati.
Kwa namna moja ama nyingine, tunaweza kusema kwamba sasa hivi Mr. Pimbi amekuwa maarufu na umaarufu wake sasa hivi ndio unapelekea kuweza kupata hii misukosuko ya mara kwa mara, jambo ambalo kidogo linampa wakati mgumu sana Mr. Pimbi, kwamba sasa hivi inatakiwa labda awe anatembea na mtu wa karibu ambaye anakuwa anamlinda kama msimamizi wake kwenye moja kati ya mizunguko yake, kwa sababu kama unafahamu Mr. Pimbi ni mtu ambaye amekuwa muda mwingi sana akiwa anatembea peke yake mitaani. Kwa hiyo nadhani hao watu walikuwa wakimuwinda toka siku nyingi sana.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Mr Pimbi muda mwingi sana amekuwa akiwindwa kulingana na zile harakati zake ambazo anazifanya kuwakosoa wasanii.
Ndo maana yake, kwa sababu mpaka inafikia hatua ya Mr. Pimbi kuvamiwa, ni kwamba alikuwa kwenye mawindo, kwamba alikuwa na windo tu siku nyingi, na leo ndo ilikuwa ile siku mwafaka kabisa kuwekwa kwenye zile 18, na kiukweli ameweza kuburuzika sana hapa kiasi kwamba mwenyewe niliweza kumuonea huruma kabisa. Lakini anyway, tujaribu kuangalia ni namna gani tatizo hili linaweza likafika mwafaka.
Sawa, na ukiangalia ni kwamba siku chache ambazo zimepita watu wengi waliweza kumkosoa Mr Pimbi kwamba aache tabia ya kuwasema sema wasanii, aache tabia ya kuwakosoa kosoa wasanii kwa sababu anaweza kawa anahatarisha maisha yake. Watu wengi wamekuwa wakimuonya ama wakimshauri Mr Pimbi ajaribu kuacha kale katabia ka kuwajenga jenga na kuwakosoa wasanii. Baada ya tukio hili kumkumba Mr Pimbi, tumejaribu kufuatilia tatizo ni nini, mpaka dakika hii bado hatujapata ama hatujafahamu kitu gani ambacho kimepelekea yeye mpaka kuweza kuvamiwa na kushambuliwa. Nimeona pia kuna comment pale ya mwanamuziki DiamondPlatnumz Simba Babalao akiwa Sweden, anasema kwamba kiukweli tukio hili ambalo limefanyiwa Mr Pimbi ni tukio ambalo linatakiwa lilaaniwe kweli kweli. Vijana ambao wamefanya tukio la kumshambulia Mr Pimbi inatakiwa watafutwe ili waweze kutoa maelezo rasmi kabisa na kitu gani ambacho kimepelekea wao mpaka kuweza kumshambulia Mr Pimbi, mzee wa fact, mzee wa busara. Bila shaka Mr Pimbi watu wengi wamekuwa wakimkubali, watu wengi wamekuwa wakimsapoti kulingana na zile busara zake ambazo anazitoa. Nimeona hapa kuna comment hapa ya mwanadada Wema Sepetu anasema kwamba kiukweli ameumia kweli kweli baada ya kumuona Mr Pimbi mzee wa busara akishambuliwa na vijana ambao haijajulikana wametokea wapi na kwa nini wamemshambulia Mr Pimbi.
Nimeona pia hapa kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Winnie, yuko Morogoro, anasema kwamba kiukweli mimi ni shabiki sana wa Mr. Pimbi, ila sijapendezwa wala sijafurahishwa kwa kitendo ambacho amefanyiwa Mr. Pimbi, kushambuliwa na kuburuzwa kama hivyo. Ni jambo ambalo kidogo limeweza kushtua watu wengi sana. Comment ni nyingi sana ambazo mashabiki na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakimfuatilia Mr. Pimbi wameweza kumpa pole kwa tukio hili ambalo limemkuta kwa siku hii ya leo. Na siku chache ambazo zimepita, watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Mr. Pimbi ni chawa wa Rayvanny. Watu wengi wamekuwa wakizungumza hivyo siku chache ambazo zimepita, kwa sababu Mr. Pimbi amekuwa akimsifia sifia sana Rayvanny na kumponda Hamo. Hamo amekuwa akisemwa semwa kidogo, amekuwa akipondwa ama kurekebishwa na Mr. Pimbi. Watu wakasema Mr. Pimbi ni chawa wa Rayvanny. Sasa uchawa huu huenda ndio umepelekea yeye kuweza kushambuliwa na vijana hawa.
Na kitu kingine ambacho Mr. Pimbi, tangu mimi nimeanza kumfahamu Mr. Pimbi, amekuwa sio mtu wa skendo skendo, lakini umaarufu wake tu umetokea tu siku za hivi karibuni baada ya kuanza kuwakosoa wasanii na kuwahimiza kufanya yale ambayo yanatakiwa kufanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia Mr. Pimbi kwa mi binafsi naweza kusema kwamba ni msanii ambaye ni msanii wa comedy, namfahamu kama msanii wa comedy, lakini pia ni msanii ambaye hana zile skendo skendo ambazo tofauti na wasanii wengine wa comedian, ambazo zile skendo ambazo watu tunaziona kwa wasanii wengine wa comedian.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, bado tunaendelea kufuatilia tukio hili ambalo limemkuta Mr. Pimbi. Bado tupo bega kwa bega na wewe mtazamaji wetu ili kuhakikisha kwamba tunakuletea hitimisho ya tukio hili ambalo limemkumba Mr. Pimbi kwa siku hii ya leo. Bila shaka mtazamaji na shabiki mkubwa kabisa wa Mr. Pimbi, una hamu ama unatamani kusikia na kuona sababu mbalimbali ambazo zimepelekea Mr. Pimbi kuweza kukamatwa na kushambuliwa na vijana kama hivi. Ni tukio ambalo watu wengi wameweza kulaani kwamba inakuwaje Mr. Pimbi ameshambuliwa, inakuwaje mzee wa busara anashambuliwa na vijana ambao haijulikani wametokea wapi. Kwa hiyo tutaendelea kukuletea mambo yote hapa hapa kwenye PTV Tanzania hadi kuweza kufahamu kitu gani ambacho kimepelekea yeye kuweza kushambuliwa. Mtazamaji, unaweza kuachia comment yako hapo chini, unaonaje tukio hili ambalo limemkuta Mr. Pimbi kuweza kushambuliwa na vijana siku hii ya leo. Kwa hiyo unaweza kuachia pole yako hapo chini, lakini pia unaweza kuzungumza chochote kuhusu tukio hili ambalo limemkuta Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Na hii ni PTV Tanzania.
Mbona kila siku rafiki yangu na tulia bwana, tulia.
Shida nini?
Tulia kwanza. Wewe kwa nini kila siku nani interview zako?
Mwachie kwanza.
Ngoja kwanza. Tulia basi hivyo hivyo kwanza. Unatetea.
Wewe
Wewe. Wewe tucheza. Nishazima mwanangu, shida nini kwani? Ngoja blaza, oya.
Nimeshakwambia uzime kamera yako, hutaki kusikia.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.